Bishana na chairman, ukiambiwa uende unaacha nduthi tunapea mtu mwingine. Si lazima upewe pikipiki.
Sasa aha. Rule ya pili ni gani? Mtoto wa shule anabebwa na mimi peke yake, sawa? Sitaki kuona mtu mmoja, mtu yoyote hapa akibeba mtoto wa shule. Na wasichana wameiva, magoshodo yenye wameiva, mnaniachia mimi. Ukiona goshodo ameiva anataka kupanda nduthi, unanipigia, unaniuliza, "Yo chairman, uko wapi? Kuna dem hapa ameiva, nataka ukuje umbebe." Buda, sitaki kuonekana, sitaki kuona mtu amebeba dem ameiva. Tunaelewana?
Latifa amekuja kama amekalia chama.
Unamshukisha, unamwambia ufai kumbeba. Nyi mtu mwenye mnaweza beba ni nini? Watu wenye wamezeeka, wasichana wameuma nje na majamaa. Safi.
Chama, niko na swali.
Swali gani hiyo?
Swali yenye niko nayo ni wote unataka kubeba wenye wameiva na wasichana wa shule. Na nikikosa pesa ya kuleta kwa chama?
Hiyo mambo ya pesa buda tutaboronya, sawa? Kwanza tunafanya kwenda na follow the condition, sawa? Mambo ya pesa na nini ni ya chama tutaboronya. So, okay. Juu ameongelea hiyo mambo ya chama, itabidi pia nimegusia tu kidogo, sawa? So, pesa ya chama huwa mnachukua lini? Hiyo do ya chama? Every Wednesday.
Yeah.
So ikifika Wednesday, do ya chama mnaniletea sasa. Na tusisumbuane. Sawa?
Na ikikosa hiyo Wednesday, nikwambie nitakuletea the next day.
Hakuna kitu kama hiyo buda.
Yeah.
Tumeelewana. Si mmesema huwa mnapeana Wednesday?
Yeah.
Ikifika hiyo Wednesday, if hujaniletea, mambo inaweza haribika, sawa?
Unajua ni venye chairman umechange hapo ati kuna wenye unafaa kubeba na sisi kuna wenye tunafaa kubeba. Sasa hapo pesa itakuwa
Hiyo isikuwe na issue. Si wanaume ndio wengi? Hiyo isikuwe na issue. Si mnabeba hadi wanyanya, watu wenye wako na mimba, lakini dem mwenye ameiva, mali safi, mnaachia chairman. Sasa I guess everything is good na we can part ways, si ndio? So from now henceforth, mi ndio chairman, si ndio?
Sawa.
Na mwenye hii nduthi, we need to talk, si ndio? Huyu amejifanya mjeuri sana huyu, si ndio? Yo.
Yes, chairman.
Asante sana kwa kuniachia job. Don't worry.
Sawa.
From now, yeah, of course, of course.
Si ushike hadi mamlaka ni yako buku.
Safi.
Yes.
Mnapoona sahi I'm officially the chairman, so for any updates na mambo mengine nitawashtua na tutapiga mboka fit. Na sitaki tusumbuane, sisi ni watu wakubwa mtu wangu. Mi pia nataka nikulie kulie hii stuff, sawa? Sitaki tusumbuane. Mtu mwenye nasumbuana naye anaenda nje. Si mmejiona example? Huyu sasa hawezi rudi. Sasa mimi mwenyewe nitajua penye hii nduthi nitaifanyia. Sasa sawa, you can disappear, the meeting is over.
Sasa.
Najua umefanya hii kitu kwa kutopenda, lakini wewe usijali. Mboka tutafanya, sawa?
Sawa.
So hiyo nduthi yenye mi hukuwa nayo, nitakuachia.
Uniachie pikipiki yako?
Nitakuachia, wewe usijali. Sasa mimi sasa mimi ndio chairman. Ama fanya aje? Juu wacha tu organize venye mambo itakuwa, uvuke na hii, si ndio?
Fiti.
Haina mambo.
Nimeshukuru sana.
Safi, safi. Na usijaribu ku act smart buda.
Siku ingine. Ah, siwezi.
Haina mambo.
Ah, fiti.
Haya, mwenye hiyo nduthi, wacha tutaona venye utamfanyia.
Sawa, acha nifike nayo hivi. Wewe chukua hiyo, nichukue hii, tutapatana.
Sawa, haina mambo.
Next Wednesday.
Any updates? Mi niko area.
Ah, sawa basi. Tabonga.
Na mahali kokote penye uko, niko.
Sawa.
Na uambia wengine, mahali kokote kwenye wako ni Niko.
uko.
Sasa.
Sawa, sawa.
Yaani ule ndo anitoka hivyo. Mama atajua mimi nimetumwa na nani huyo.
Hey.
Dada. Dada safi ji.
Hai mtu wangu.
Hey, long time jo.
Long time mtu wangu. Mtu wangu wajua mimi nilidhani ulibambwa msee.
Ah, mimi nilingia chom zingine mtu wangu. Akili kidogo.
Wala. Ai, sasa cheki buda, nikuulize. Unajua hiyo siku venye nilikuwa nimechukua hiyo sanse, mimi nilichekia amekufuata vibaya sana. Alikutoa tara mbaya.
Yaka.
Ai, na nikuulize buda. Mtu wapi briefcase mtu wangu?
Ai, zangu zangu.
Umetoa wapi briefcase?
Wewe si rada mazee, kwani umetuma mtu aje aniibie ilikuwa?
Zi, mbona?
Mzigo ndo ulikuwa umenituma na udemu amekuja niibia kwa njia huyo.
Wewe.
Ude mtu ameoa kwa nafikisha huu mzigo bosi, angalia sina mzigo kwa mkono. Ude mtu amenitoka kwa njia.
Nani amekutoka we?
Wewe ndo umenitoka.
Ona huyu wewe.
Ude mtu amenitoka bosi.
Cheki buda, tulieni, tulieni mtu wangu, tulieni mtu wangu.
Kwani unafanya kazi na bosi ama nini?
Buda, si tulie. Unaboronya sana. Sawa, hebu tulia hapo.
Wasikuelewi ujue.
Tulia mtu yangu, cheki.
Sasa mbona mzigo nimeibiwa alafu uko nao wewe?
Tulia, tulia mtu wangu, sawa? Sasa huyu anaitwa Mgeto, sasa sawa?
Au sio?
Eh, huyu ni wa hizi area.
Mgeto.
Huyu ni Mgeto. Wewe unajua umetoka Coast?
Ah, si Ghetto Coast mimi.
Haujakaa huku sana.
Amini.
Sasa huyu hizi area yeye ndio ana rule. Ndio unaona sasa una hii mzigo.
Bana.
Na get.
Wala
Ah, huku mtu wangu unafaa ukuwe rada. Huyu ndiye ana rule hizi street. Lakini sasa yeye ako under me, sawa? So nyi wote mtawak
Pamoja bana jo.
pamoja. Sasa wewe usikuwe na wasiwasi mtu wangu, sawa? Alafu ukumbuke huu ni nyang'anya mtu wangu. Unaweza mpiga hapa lakini anaweza kufanya mbaya. Sasa mnasikia mtu wangu? Sasa nyi wote mtawak pamoja.
Sasa.
Mtawak pamoja.
Poa, ina mambo shika basi.
Amini.
Alafu bosi nikuulize, siku hizi nasikia tu wewe ni chairman.
Ah, mtu wangu sasa unacheki. Acha nikushow. Unacheki hiyo naye nimesikia ni ukweli mtu wangu, hiyo si rumors. Mtu wangu hii sekta ya nduthi huku kote, huku mimi sasa ndo kusema.
Wewe una roll.
Hiyo sekta mimi nilichukua, nikaikanyaga, nikaeka kwa mguu, nikaeka kwa mguu wangu mtu wangu.
Walai.
Ai,
Sasa nipate kacheo bana.
Madai cheo mtu wangu.
Jo.
Safi. Sasa unajua juu mimi pia nimeomoka. Unajua sasa hakuna venye naweza kuacha chini.
Ndio hiyo.
Wewe unajua hivyo pia.
Tambua ji.
Sasa unacheki hiyo mimi venye wana actor sa chairman kuna kuanga na conditions, una get? Sasa kwa hizo condition niliambia wase wote wasenke wamefuata hizo condition. Hao wase wasipofuata hizo condition hapo ndo tunakulia.
Ndio hiyo.
Msee asipofuata hiyo condition unamfanya mbaya mtu wangu.
Ushasema,
Sasa wewe kuna kuanga na hiyo road ya huko chini. Unaona hiyo road ya kwenda Kiamathatwa? Unacheki hiyo road ndio nataka uicheki Kiamathatwa hiyo.
Road ya kwenda Kiamatatu.
Nataka uicheki fiti.
Hamna noma.
Huyu mgeto, unaona hiyo road ya kwenda huko Juja?
Oh, na ingam.
Hiyo ya Juja huko ukipitia hiyo mjini.
Ndio hiyo.
Hiyo area, hiyo road nataka uicheki fiti. Ukicheki msee yote wa nduthi ana misbehave, unaniletea.
Hiyo bosi niachie wallahi.
Ukicheki, so nilikuwa nimebonga nao nikamwambia condition, na condition zilikuwa tu zilikuwa hizi. Condition ya kwanza, msee yote ya nduthi afai kubeba demu ameiva. Demu ameiva ni mimi nabeba, sawa?
Achiwa.
Demu yoyote ameiva keki ni mimi nabeba.
Chairman ndo anabeba.
Chama ndiye anabeba. Demu amebeba ni mimi
Eh, ni wewe unabeba.
Demu mwenye ako na sura safi ni mimi Mkiona dem msee yoyote wa senke amebeba demu ameiva, usimwache.
Unabeba. Ndio hiyo, ndio
Safi. Condition ni mingi.
Bao.
Sasa hizo ndio main. Lakini in the meantime nitawatumia hizo conditions zingine kwa si nawapeleka na mtrr.
Watupeleka na mtrr.
Sasa nataka uende uanzie na hiyo njia ya Kiamathatwa, wewe uanzie hiyo njia mjini ukienda juu, ukienda Juja. Sasa
Ushasema bosi.
Wagwan.
msinifail. Sasa wazi.
Ushasema bosi. Amini. Warada bosi.
Cheki nikuulize mtu wangu.
Ah.
Unakuanga na akili wewe?
Niko sawa bro, sema
Mtu wangu unalegeza kwa kazi msee. Ni kazi unalegeza.
Mwanangu, kwa naongea na simu akachukua mzigo, mimi natembea bro.
Utacha ufala, sawa wewe? Unajua ni nini iko hapa wewe? Utacha ufala, sawa wewe?
Iza bosi, iza bosi, nitakuwa serious kwa mboka. Ni venye sitambui hizi street.
De mtu wangu ndiye anakutoka msee.
Iza
Mtu mbigi kama wewe na venye uko na mandevu bigi.
Iza bosi,
Nitakufuta kazi, nitakuregesha cost wewe.
Kazi itakuwa
Wewe duanzi nini? Hebu safisha hapa mtu wangu.
Mzigo basi.
Safisha. Wewe duanzi nini?
Sasa nilikuwa nataka, nimetoka kwa shamba nimechoka.
Poa sana. Unaonekana.
Nataka unipeleke nyumbani. Na huku Kiamadhato.
Kiamadhato?
Tanilipisa pesa ngapi?
Hapo tunaendanga na 100.
100?
100.
Lakini nimechoka. Acha tu tuende.
Karia twende. Ngoja kiasi. Hiyo ni mzigo? Shuka, shuka, shuka kwanza, shuka.
Kuna nini tena?
Mama, shuka.
Mbona unanishukisha haraka hivyo ni kama umekasirika? Si nimekwambia nitakulipa.
Acha nikwambie mama. Ninapoangalia hii mzigo yako imepita 1 kg. Na kuna chairman mwenye alikuja tulimchagua juzi, alisema hakuna kubeba mtu na mzigo. It's either nibebe mzigo ama wewe. Kama sio hivyo unapeleka hii mzigo kule kwa delivery, inapelekwa kama parcel.
He, parcel?
Yeah.
Nini hii unapeleka kama parcel?
Sasa chaguo ni yako, nikubebe ama nibebe mzigo niende.
Mzigo yenye nimetoka nayo mpaka huko kwa shamba, hata naweza ni vile tu nimechoka, naweza ibeba mpaka nyumbani. Ati parcel.
Lakini Parcel, ibebe kama parcel.
Unanibeba ama unibebi?
Mama, ni mimi nimesema sikubebi. Mimi sitaki kujiingiza kwa kesi kama ilifanyika last week. Huyo chairman ni mbaya sana.
Ti chairman.
Chairman. Kuna chairman alikuja last week alisema hakuna kubeba hizi mizigo, alafu unabeba mtu.
Sasa unajua, imagine nimetoka kwa shamba, nimechoka, sijakula hata. Nasikia hadi sina nguvu. So ni unisikilie, usikie tu huruma.
Sasa naweza kusikiliza. Sasa shida ni chairman.
Haki please, nibebe tu.
Sasa mama, unajua shida ni huyo chairman. Hadi sijaiona mtu mnyama kama huyo. Ha? Hadi ukiniambia haki please, mi siwezi enda kumwambia ati haki please nilikuwa nimebeba mzigo. Si unaona? Acha tu mi niende, tutaona.
Oh, nibebe tu. Aki, unaweza, mi ni kama tu mamako. Unaweza acha mamako, unaweza muachanisha tu hivyo.
Hapana, lakini enyewe. Lakini huku unaona kama ni kwa mashamba mashamba hivi. Si ufanye haraka tu, kwa haraka twende.
Aki.
Unajua akitupata hapa nita nini? Nitalipishwa fine.
Ni aje?
Ah, poa sana.
Hadi mjini ni how much?
Ah, huko mjini ni so.
Oh, unaweza nipeleka?
Haya, naweza kupeleka. Wah, na si huyu demu ameiva. Chairman alisema mademu ameiva ndio atakuwa anambeba.
Cha what?
Ah, haina pesa.
Pita huku.
Buda cheki. Mbona unanishika hivyo? So, I'm ghetto.
Rada.
Kwa bie.
Hapo sawa.
Oh, rada bosi.
Wewe alifanyaje?
Usi ninampata amebeba mama na mzigo wake, mzigo mkubwa sana, na tulikataza hiyo story, si ndio?
Wewe unasema uliniona wapi?
Nimekuona bro, ukienda hiyo road yako kia matatu huko.
Ai, wewe si mimi. Labda huyo ni
Si ni wewe bro, ulikuwa umevaa hii sweta yellow, helmet hivi.
labda ni mtu mwingine. Kwani ni mimi tu naweza vaa hivi ya yellow?
Ni wewe bro, ni wewe tu bro.
Ah, mimi si mimi.
Cheki buda. Umeletwa kwa kichinjio na unapingana, si ndio?
Yes boss. Hapana boss.
Alikuwa wewe ama hakuwa wewe? Mtu wangu nataka tupelekane straight to the point. Si ni watu wakubwa, si ndio? Nilikwambiaje? Tuliongeaje?
Hakuna kubeba mtu na mzigo.
Wewe umefanya aje?
Lakini boss,
Mtu wangu cheki, nitakuchafua, sawa?
huyu jamaa ananiekelea boss.
Buda unajitetea.
Ulinionea wapi wewe?
Wewe si nimekuona.
Wewe unasema uliniona wapi?
Buda mimi nimekuona na niko na uhakika. Siwezi ongea vitu hakuna bro.
Eh, labda si mimi.
Si wewe ni nini? Si nilikurekodi hapa, niko na video yako wewe.
Ah, usimuonyeshe boss, boss, boss ni mimi.
Bosi, cheki video hapa, niko na umekubali?
Boss nimeitikia. Nimekubali boss.
Sasa utulie mtu wangu.
Nimekubali boss.
Yaani ulikuwa unataka kusema huyu mtu wangu hana akili, sawa?
Ah, kuna akili boss.
So ulikuwa unakataa na umebeba mtu wako na mzigo.
Ah, nimeitikia boss, nimeitikia.
Wewe nilikwambiaje? Nilikwambia aje wewe?
Pole pole boss.
Cheki buda, nilikwambia aje?
Pole boss.
Usibebe mtu wako na mizigo, sawa?
Eh, nikambeba.
Wewe ulifanya aje? Mtu wangu eh? Butoa hiyo helmet. Fastika. Yaani mimi mtu wangu nakwambia ukibeba mtu usimbebe na mzigo.
Boss, boss.
Wewe unaenda unambeba, si ndio?
Mimi nimesema pole.
Wewe uliniona fala mimi?
Ah, boss.
Buda nilikwambia mimi ndio chairman, mimi ndio kusema, ukaniona fala, si ndio?
Nilisikia. Hapana boss.
Ngoja sasa, sawa? Ngoja utaona kitu yenye itakufanyikia, sawa?